Moja kwa moja katika mdahalo wetu wa wikendi ambao tunapata fursa ya kuzungumza moja kwa moja na mwanamuziki kidogo namba 8 Blackstar, karibu katika studio zetu.
Asante.
Na hongera kwanza kwa uzinduzi wa kibao chako kipya.
Asante. Aha.
Wasikiaje ukisikia muziki wako katika runinga, katika redio ukichezwa?
Asante sana. Mi feel poa, mi feel at least unajua kufika hapo hivyo kabla ufike uchezwe hapo inatakigi a while.
Aha.
So mi feel fiti sana.
Na ulianza wapi kabla ya kufika hapa?
Nilianza mtaa Kibera namba 8, huko place fulani zaliwa inaitwa Katwekera.
Aha.
So huko ndo tulianza hii maneno kujibamba tu.
Naam. Aha. Maisha yako katika Kibera kule yalikuwaje?
Alafu aha.
Yalikuwa rahisi, pengine ulijihusisha na uhalifu hapa na pale, ama kidogo ulipata nafasi ya kusaidiwa na kuepuka na stori zote zile ambazo unazipokea kuhusu mtaa wa Kibera?
Life haikuwa poa sana. Unajua kila mtu mwenye ako Kibera amesota. Ukisikia mtu ako Kibera ndio amesota. So life yetu haikuwa fiti sana, alafu hatukusaidiwa pia sana. Lakini nililost mapero wangu, but nikapata msee wa kunisomesha hadi form 4, mlami fulani.
Naam.
Alafu after form 4 sasa ikabaki tena nirudi street nianze saa kutafuta.
Kuhustle. Naam. Aha.
So after chuo nilimaliza chuo 205, 206 nilikuwa na naitwa Kibera Glory Secondary, kwa place inaitwa Line 7.
Shule gani?
So after shule nikaenda hapa hivi Baricho Road nitoa kufanya kazi ya mechanic.
Naam. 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 Kibao chako maarufu sana Mama, tupatie kidogo uhondo, mistari miwili mitatu.
Mama ni one of the best songs. Yani nimaikaa chini nikaandika, alafu nilido in respect to mother. Juu mi huo ndo mtu mi look up to, yani kwa hii industry na looking up to mother na look up to myself.
Naam. Tupe kionjo kidogo, pengine kuna yule ambaye hajawahi kukisikia.
Kaujajua mtu wangu kuzaliwa ni 87, baraka nikaanza kuzipata kutoka heaven. By the time nilikuwa gana miaka 11 tayari nilikuwa nishajua hadi kuchonga veve.
Aha.
Eight.
Una mpenzi?
Na mpenzi.
Ehe, hongera ya pili inakuja. Naam. Na leo unaambiwa umekesha hukulala vizuri.
Sijalala jo tena lia kwa kichwa wangu serious.
Ehe, sababu nini? Aha.
Mtu yani mtoto hiyo akioga ndo amezaliwa wanalala mchana, mtoto wa pili.
Umebarikiwa mtoto wa pili. Aha.
So na feel yani mzee mzee hivi. Yeah, tarehe 18, 8 na kwa lucky namba yangu, so tarehe 18 kwa saa 9 usiku.
Alizaliwa lini? Oh. Aha. Aha. Kwa hivyo una watoto wawili wa kisichana, Zahra na Tracy.
Say Zara na Tracy.
Wewe kama Octopizzo, ukiangalia maisha yako pale ulivyoweza kulelewa na kukua, na sasa kuna watoto wawili wa kike, jambo gani ambalo ulijifunza ama ungependa watoto wako wajue kukuhusu ama nao wajifunze kama vile ulivyojifunza wewe?
Kitu mi huambia hata firstborn mwenye sahii ako na miaka 4, yani hatuwezi sahau mahali tumetoka na pia mahali imetoka, I determine mahali unaenda.
Naam. Naam.
So kenye mi husema, kenye mi huambia ni as much as life sahii inaweza kuwa at least kuliko venye ilikuwa, hiyo ni yangu.
Naam.
Au nikisawa wasomesha wamalize shule wajitafutie, juu life ni hard jo.
Naam.
So hawezi nitegemea mpaka siku yenye watanini watakuwa wazee.
Naona blings nyingi. Eh? Kwa nini hivyo? Mbona madhahabu shingoni, mkononi, viatu, kofia, mambo chungu nzima. Eh?
Nitoaga wa Swahili.
Oh.
Swahili.
Swahili. Okay. Sasa kabla hujatoka hapa studioni Octopizzo, mimi nitakuwa nifundishe kurap kidogo line mbili tatu.
Mbili tatu.
Nifundishe mtu anajuaje? Unajua mimi ni mtangazaji lakini sasa nataka nijue kazi zako wafanyaje. So tuanze wapi?
So unajua kama mimi kabla niandike mi hufikiria, alafu mi hujaribu kufikiria out of the box.
Naam.
Sasa tuseme kama saa hii naweza sema nilikuwa nafikiria yani singekuwa na mreshi.
Tuseme mtoto wako amezaliwa leo Zahra, hebu tupate mistari miwili kwa ile raha, ile joy ulipata kutokana na kuzaliwa kwa baby Zahra. Nitakuwa nifundisha mimi nipate nijue mimi kesho pengine nikitoka hapa nitakuwa msanii wa hip hop. Tuanze wapi? Baby Zahra.
Baby, ukisema Baby Zara, sasa na wish mtoi, yani madha yake angekuwa anaitwa Sara, lakini
Aha. Naam. Ngoja basi baby Zahra na ushimtoi mama yake anaitwa Sara.
kwa Sara ako na bahati amezaliwa time yenye sijaparara.
Yuko na bahati amezaliwa time hujaparara. Aha.
So Sasa nadunga ma Air Force, angezaliwa 10 years ago angenipata na masahara.
Ah, bana, hiyo ni nyingi bana. Wajua nini? Wacha nisalie na kazi yangu ya utangazaji, lakini Octopizzo, hongera kwa kazi nzuri. Na vile nakutakia kila heri katika rekodi yako mpya, nyumba yako mpya.
Asante.
Natumai itakuwa kibao cha nguvu kitaweza kuvuma humu nchini na kimataifa.
Asante.
Na huyu baba mzuri kwa watoto wako, ili miaka 20 ijayo waseme yes, that's my dad.
Asante sana. Yes.
Si ndio?
Kabisa.
Endelea kutazama KTN leo.
Asante.
Asante. Mtazamaji, narudi na taarifa za spoti muda ukiniruhusu. Octopizzo hatoki hapa mpaka angalau mistari miwili mitatu, lakini kama muda upo, endelea kuwa nasi.